الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. يقول حضرة الحبيب السيد علوي ابن محمد بن حسين بن عبد الله الحبشي: وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، وسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fursa niliyopewa ni ya salamu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru shekhe letu wa wilaya kwa namna ambavyo ameweza kuliandaa jambo hili kwa kushirikisha taasisi zote, mashekhe wote. Walilahi alhamdu, hali hii katika mji wetu ilipotea kwa masiku mengi sana, masiku tele, kiasi kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuidumisha hii hali inaonekana na atuepushie na kila aina ya adui yoyote anayekusudia na kunuia kuturudisha kule tulikokuwa, na wale ambao wanadhani kwamba bado wana harakati za kutufanya tuendelee na yale masala shaitania, tunamuomba Mwenyezi Mungu amfifize mtu wa aina hiyo na nguvu zake zipotee na alegee, kwa sababu sisi ni mashekhe. Kazi yetu tulioletwa hapa ardhini, anakuna a'immatan yahduna bilhaqi wa bihi ya'dilun, ndio kazi kubwa. Tuwe viongozi ambao tunasimamia haki. Alhaqu kalima istilahia shar'iyya wa lughawiya. Haki ni haki. Hata Mswahili ukimwambia nini haki anaijua biusihi, kwa ule upanafu wake yeye, lakini haki kisheria inasimamiwa na sisi wanazuoni. Sasa kama sisi wanazuoni haki hatuijui, inafika mahala kwamba tuwaongozwa na majuhali. Hili latupelekea kuingia katika waidin, makemeo makubwa. Katika hadithi sahihi inda al-Bukhari wa Muslim, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu haiondoi ilmu kwa kuipora au kuinyakua, lakini anaiondoa kwa kuwafisha wale wanazuoni, mpaka itakapofikia mahala kwamba sasa wanazuoni wamekwenda. Nini kitafanyika? Watajifanyia watu kuwatengeneza viongozi ambao viongozi hao ni wajinga. Watawauliza, alafu wale viongozi watatoa fatwa kwa ujinga wao. Kinachotokea wao, hadithi mwisho anasema fadhallu wa adallu, wao watapotea alafu watawapoteza na wengine. Mwenyezi Mungu atunusuru. Nimalizie kwa sababu si msemaji, ameandaliwa utukhidha min bainina ahadun min alfadahil wa min almubajjalin Sayaqifu indana liyubdia lana ma amla ma manna Allahu alayhi. Leo Mtume nasema tu beti mbili hizi ambazo nimezungumza za Al-Habshi Al-Habib Al-Alwi aliposema wa huwa min fawqi ilmin, yeye Mtume Muhammad yuko juu ya ilmu zote wanazojua wanadamu. Min fawqi ilmin ma qad ra'atuhu, zile ambazo watu wamejitahidi kwa macho yao kuangalia, iko mahala hawajapekua, Mtume kazidia. Na ndio maana leo yanagundulika mambo, alafu wanasema haya ameshayasema Mtume Muhammad, hili limeshatabiriwa na Mtume. Leo katika Nailul Furat habari zimeenea mitandaoni, kumegundulika hazina chini ya mto ya dhahabu, mto uliofikia Uturuki ukitokea Iraq. Watu wamegundua hazina, na Mtume alisema inna min ashrati saa, katika miongoni mwa alama za kiyama patakuja patokee hazina ya dhahabu katika mto wa Furati. Na hilo limetokea, latangazwa dunia nzima, na Mtume akatoa maelekezo, mkiliona hilo, hiyo hazina mkiona, basi msikimbilie kwenda kuchukua, acheni, hiyo ni fitna. Leo dunia nzima, macho yote, macho kodo yanaelekea Uturuki, kila mmoja anakwenda kuchukua hazina ya dhahabu. Kama mlikuwa hamjui habari ndio hiyo. Hiyo ndio elimu ya Mtume Muhammad. Rif'atan fi shu'unihi wa kamala. Rif'atan ni kuinuka daraja Mtume katika mambo yake yote na ukamilifu wake. Na hili ndilo aliposema al-Imam al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khuluqin fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Aliwazidia Mtume Muhammad mitume wote katika maumbile yake. Mtume Muhammad alikuwa na maumbile hajafikiwa na yote, na katika tabia zake Mtume hakuna aliyemfikia. Yatosha kwamba Mwenyezi Mungu alimsifu akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Lakini si hilo tu, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu, wala hawajamsogelea fi ilmin, katika elimu, wala karamin, wala utukufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Sheikh wetu Sheikh Mohamed Mbega maarufu Sheikh Shuyukh, Sheikh wa mashekhe. Jazakallah.